Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, ni Alhamisi mwanana kabisa, maridhawa kabisa. Hapa naikusudia Alhamisi ya kukutana katika kipindi chetu cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Nitumie fursa hii kukukaribisha katika kipindi hiki, kipindi ambacho huzungumzia Uislamu katika vitabu ambavyo vilitangulia Quran. Na kupitia kipindi hiki unaweza ukajifunza Uislamu na mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu hii kupitia vitabu hivyo. Na leo insha Allah tutakuwa naye Sheikh Rashid Pilingu ambapo atazungumzia mada inayokwenda kwa anwani hii: je, ni ipi njia ya kusamehewa madhambi? Hiyo ndiyo mada ambayo Sheikh Rashid atarindima nayo muda si mrefu. Hivyo basi, bila ya kupoteza muda, nitumie fursa hii sasa kuweza kumkaribisha ili aweze kuwasalimia, na baada ya kuwasalimia aweze kutuelezea anwani hii na kutufafanulia kupitia hivyo vitabu vya kale. Utaungana nami mtangazaji wako Yahya Twaitin, ambaye siku hii ya leo ndiye nitakaye kuongozea kipindi hiki insha Allah. Sheikh Rashid, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za siku nyingi Sheikh?
Nzuri bwana, vipi hali?
Alhamdulillah.
Na
Karibu studioni kwetu, lakini pia karibu tena katika kipindi cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale.
asante.
Kabla ya kukuruhusu kuweza kuwasalimia watazamaji na kuweza kuhudhurisha mada yako, picha gani mjie yule ambaye anataka kuingia kuisikia mada hii juu ya tafsiri ya maneno haya mawili, neno dhambi na neno kusamehe?
Mm. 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 Ilivyo kwamba watu wanapoingia katika ibada, Waislamu, Wakristo, Mayahudi, lengo kubwa moja tu la kwanza ni kumwomba Mungu ima msaada ama msamaha, ndio malengo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sisi kipindi chetu tunasema ni Uislamu ndani ya vitabu vya kale.
Vya kale.
Of course kwamba watu tunataka kuwaaminisha kwamba vitabu vya kale na hii Qur'ani vyote vinafundisha dini moja tu ya Uislamu, lakini namna ya kusamehewa dhambi kuna mawazo mengi tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna wanaosema kwamba Yesu anasamehe dhambi, kuna wengine wanasema kwamba ubatizo ndio kusamehewa, wengine wanasema mpaka kutoa kafara. Kwa hiyo iko haja ya watu wafahamu njia gani sahihi ambayo itawasaidia wao kupata msamaha wa madhambi.
Ndio.
Nafikiri maudhui haya sasa itakuwa ndio malengo yake.
Sawa sawa. Tafsiri nyepesi ya neno dhambi ni nini?
Tafsiri yenye neno dhambi ni kukosa, ni kufanya makosa yanayomuudhi Mwenyezi Mungu.
Ndio. Basi mimi nisiwamalizie utamu watazamaji wetu, nikukaribishe rasmi sasa uweze kuwasalimia na kutuhudhurishia somo ambalo umekwisha tuandalia.
Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu kuungana nami katika kipindi hiki na katika maudhui haya ambayo anwani yake imesemwa na muongoza kipindi wetu mtangazaji wetu Yahya kwamba ni namna ipi ya kusamehewa madhambi. Watukufu ndugu zangu, mtu anapoingia katika ibada, mara nyingi ibada inakuwa na ima kumuomba Mwenyezi Mungu shida, kumuomba Mwenyezi Mungu msaada kutokana na shida, au kumuomba msamaha, au ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ya kumwabudu. Kwa hiyo sasa, katika kutokana na maudhui haya, watu wengi wanasema sasa, kama ikiwa Uislamu katika vitabu vya kale kwamba ndio dini ya manabii wote, kwa maana kwamba Taurati, Zaburi na Injili vilikuja Fundisha Uislamu. Manabii waliotangulia, Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii Suleimani, Nabii Daud na wengine waliopita huko nyuma, kwamba hawa walifundisha Uislamu. Kama ndivyo, je, namna ipi sasa ambayo leo tutataka sisi tufanye ili tupate ondoleo la dhambi au tupate msamaha wa madhambi? Napenda tuanze na aya mbili za Qur'ani kabla sijaenda katika uchambuzi wa vitabu vya kale kuhusiana na jambo hili. Tutasoma kwanza katika kitabu cha Qur'ani katika surati Shura, sura ya 42 aya nambari 13. Mwenyezi Mungu anasema, sharaa lakum minad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Anasema kwamba amekuamrisheni dini ile ile au amekupeni sheria ya dini ile ile. Mwenyezi Mungu anasema hivi kwenye Qur'ani kwamba amekupeni sheria ya dini ile ile. Ipi? Ma waswa bihi Nuha, dini ambayo ndio aliyokuwa amemuhusia Nabii Nuhu, na ndio hiyo hiyo tumekufunulia wewe Muhammadi dini hii, na ndio dini hiyo hiyo pia tulimuhusia Ibrahim, tulimuhusia Musa na Nabii Isa ambaye ni Bwana Yesu. Wote hawa walipewa sheria moja tu ya dini ile ile. Kwa hiyo kwa mujibu wa hii aya kwamba hawa manabii wote walikuwa na dini moja tu ya haki ambayo aliyoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Bakara aya nambari 213. Lakini pia vile vile watu wengi huwa wanahoji, tukiwa katika mihadhara huwa wanatuuliza, na katika vipindi vya live kama hivi huwa wengine wanapiga simu, wengine watuma message, wanahoji, sasa ni Waislamu kama ndio dini hii ya Kiislamu, ndio dini ya manabii wale wote waliopita huko kabla, basi mbona hamubatizwi nyie? Kwa sababu huko tunaambiwa ubatizo huku. Umeona vizuri eh? Sasa kuna kitu ambacho wanatakiwa kile. Kwanza hapa hii aya imesema tumekupeni sheria ya dini ile ile, kwa maana kwamba hii dini ni ile ile, ama sheria zinapokuja zinakuja kulingana na wakati na kulingana na muda na kulingana na aina ya watu na zama zao na nabii wao. Na hili Mwenyezi Mungu anatia ufafanuzi katika aya nambari 48 katika Suratul Maida. Mwenyezi Mungu anasema, wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi wa muhaimina alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wala tatabi ahwaahum amma jaaka min alhaqi likulli ja'alna minkum shir'an. Nataka twende kwenye point kwamba hapa kwamba anaposema Mwenyezi Mungu likulli ja'alna, kwamba kila umma, Mwenyezi Mungu anasema kwamba kila umma, likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kwamba kila umma ulivyokuja tuliwapa namna ya sheria inayowahusu na mwongozo wa kufanya ibada zao. Kila umma, Mungu asema hii Qurani, kwamba tuliwapa kila umma sheria inayowahusu na namna ya ufanyaji wa ibada zinazowahusu kwa wakati wao. Hii Qurani. Lakini pamoja na kwamba sheria iliwahusu kila umma ilitofautiana. Kwa mfano, wakati wa Nabii Musa alayhi salam, Nabii Musa wao walikuwa wakifanya ibada zao za kawaida za kila siku, lakini katika wiki wana siku moja tu, nayo ni Jumamosi, yaumu sabti, siku ya Jumamosi, ambayo siku hiyo hairuhusiwi kufanya kazi, kulima, kujishughulisha, hata kupika.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Manake kile chakula kitakacholiwa Jumamosi kipikwe Ijumaa.
Mm.
Umeona? Hata kuni kuokota. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 11 katika Agano la Kale inasema mama mmoja siku ya Sabato aliamka kwenda kuokota kuni ili ampikie uji mtoto wake, alikuwa analia njaa.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Wakaenda wakamwambia Nabii Musa, huyu mama ameidharau Jumamosi kwa sababu ameenda kuokota kuni.
Mm.
Musa akaamrisha kwamba mama, umetenda dhambi na hukumu yako ni kuuawa.
Mm.
Kitendo ulichokifanya ni kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Yule mama alipigwa mawe mpaka kufa. Ushanielewa?
Mm.
Jumamosi.
Kwa hiyo ni kwa sheria ambazo alishushiwa watu wa Nabii Musa.
Sheria watu wa Nabii Musa, umeona vizuri?
Mm. Mm.
Lakini Mungu yule yule akaona iko haja ya kuondosha Jumamosi, akaweka Ijumaa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Akaitoa Jumamosi, sasa ni Mtume Muhammad akaweka nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ijumaa. Kwa siku ya Ijumaa akapoza poza, kuna mambo fulani hivi, na hii ni katika fadhila za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume Mwenyezi Mungu akaona huyu nabii rahma, nabii wa mwisho, huyu akampa ofa nyingi nyingi tu, miongoni mwao akampa Ijumaa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Afu kule Jumamosi hairuhusiwi kufanya kazi, huku unaruhusiwa kufanya kazi nusu siku.
Mm.
Unafanya kazi kuanzia asubuhi ishafika mchana ile, ndio ya ayuhalladhina amanu idha nudiya lisalati.
Lisalati. Mm.
Umeona, patakapoadhiniwa kwa ajili ya swala miyaumil jumaa fasau ila dhikrillah.
Mm. Mm. Ila dhikrillah.
Kwa hiyo pale sasa mwenye duka afunge, wadharul bai'a, na acheni biashara.
Mm. Mm.
Unafunga mwenye kibanda, mwenye nini, mwenye wafunge funge, waende huko msikitini. Na vile vile wataswali, watashughulika mambo ya Ijumaa, akimaliza fa idha qudhiyatis salatu, itakapomalizika ile swala fantashiru.
Fil ardhi. Mm.
Umeona watu wanarudi tena wanafungua fungua. Kwa hiyo uwepesi fulani, na hii hapa ndio inatimia ile dua ambayo Mwenyezi Mungu kwa huruma yake alituwekea katika Qur'ani, sema Rabbana, ewe Mola wetu, wala tahmil alaina isran, ewe Mwenyezi Mungu usitubebeshe mazito yale magumu, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama walivyowabebesha wale waliokuwa kabla yetu, nkina nani?
Mkabilina. Mm. Mm.
Akina Musa na watu wake.
Mm.
Umeona, wala tuhamilna ma la taqata lana bi, na wala yale ambayo hatuwezi kuyabeba.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na sheria ngumu.
Mm.
Mfano wa pili ilikuwa wakati wa Nabii Musa, mwanamke akiwa katika siku zake zile.
Ndio. Mm.
Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi, yule mwanamke ni najisi.
Mm.
Unaona kitu hicho?
Eh.
Yule mwanamke yeye ni najisi, atakachokigusa pia najisi.
Najisi. Du.
Akirudi nyumbani yule mwanamke akikaa kwenye mkeka, ule mkeka nao ni najisi kwa sheria ya Taurati.
Mm. Mm. Kwa sheria walizowekewa kwa wakati ule. Mm.
Yule binti akinyanyuka akaenda ndani, baba yake akarudi, hajui hili wala lile, akakalia ule mkeka, na yeye ni najisi.
Mm. Mm.
Siku saba yule baba haruhusiwi kuingia msikitini, haruhusiwi kushika kitu kitakatifu.
Mm.
Hapo alikaa mwanao, aha, alafu mwanao ndio yuko katika siku, kwa hiyo mzee najisi, kwa hiyo inamwambukiza
Mm. Najisi inaambukiza.
inamwambukiza yule mtu, shanifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa aina fulani ya maisha, wewe yapime tu kichwani jinsi hali ngumu.
Mm.
Leo angalia tunavyochangamana na mabinti zetu ndani ya nyumba zetu, ushafahamu eh?
Mm. Mm.
Lakini alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale wasomi wa Taurati wakasema, ehe, tumuulize na huyu asije akatuletea mambo ya Nabii Musa huyu.
Sallallahu alayhi wasallam. Mm. Mm.
Ehe, hebu tuambie bwana kuhusu hedhi vipi? Ndio wayasalunaka anil mahidh qul hiya adha fa'tazilu nisaa fil mahidh.
Mm.
Wanakuuliza kuhusu hedhi, waambie adha. Tena pale mufasirina wamepita kinamna nyingi kwamba ni uchafu lakini wengine wasema adha ni kitu kinachoudhi tu. Ni kitu tu kinachoudhi tu, anaudhika mwanamke akiwa kwenye hali ile pale. Lakini najis nini kule kwenye Torati imeita ni najis, lakini huku imeita ni uchafu. Najis ni kitu kikubwa sana, lakini uchafu ni kitu kidogo.
Kweli.
Umeshafahamu?
Mm.
Sasa katika kusamehewa dhambi pia, wakati wa Nabii Musa alayhi salam, ilikuwa wanapotaka kusamehewa dhambi ilikuwa sharti lazima atoe mnyama, atoe mnyama, yule mnyama achinjwe.
Mm. Mm.
Umeona? Akishachinjwa yule mnyama ndio yule mtu asamehewe. Hapa inasema katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 15 inasema kwamba na kule kuomba kwa imani kutamuokoa yule, kutamuokoa yule, yani yule anayeomba maombi yake yale ndiyo yatakayo muokoa yeye.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa katika kusamehewa dhambi kwake lazima atoe mnyama achinjwe, atoe mnyama achinjwe.
Mm. Mm.
Kwa mfano tuweke tu ni mbuzi, ndio ukifanya dhambi mbuzi.
Mm.
Hebu niambie midhambi tunaofanya leo sie? Hey,
Mm. Ingebidi wote tuwe wafugaji.
mbuzi mmoja sasa hivi Vingunguti pale Yaani bei ya chini kabisa 100,000 ndio kijibuzi. Lakini mbuzi haswa 150,000 kwenda juu.
Mm. Kweli.
Hebu niambie ndio unanunua mbuzi wangapi?
Ingekuwa balaa.
Alafu maisha yenyewe ndio kama unavyoyaona hapa.
Ingekuwa balaa zito shekhe.
Ingekuwa shida sana.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba wakati wa Musa ilikuwa mtu lazima atoe mnyama ndipo asamehewe madhambi yake.
Mm.
Lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yakabadilika.
Sallallahu alayhi wasallam. Mm.
Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum.
Mm.
Muona Allah atangaza wazi wazi tena, wala haina haja.
Mm.
Ilikuwa ni fadhiha. Wakati wa Nabii Musa ilikuwa mtu madhambi makubwa makubwa yale lazima aende kwa Musa, ya Nabii Allah, hebu niombee kwa Mwenyezi Mungu, mie nimefanya jambo kadha kadha.
Mm. Mm. Mm.
Umefanya hivyo eh? Kwa hiyo kaniombee kwa Allah nisamehe. Ndio Nabii Musa afunge safari ende akaombe, fulani mja wako wamefanya kadha kadha.
Mm. Kwa utaratibu huo.
Lakini ujue hapa panataka roho ngumu kumwambia mtu yale ulofanya, pagumu hapo.
Kweli. Kweli.
Lakini sisi Mwenyezi Mungu anasema hapana, yoyote yule kati yenu aombe, basi Mungu atasikia na atajibu.
Mm. Mm.
Unajua.
Ndio.
Sasa kabla sijaenda mbali sana, nataka tufanye kipindi chetu kuwa chepesi kufahamika.
Mm. Mm.
Twende katika pointi moja ambayo wasomaji Biblia wengi inawababaisha.
Mm. Shekhe, samahani, kabla haujaingia kwenye hiyo nukta, utaratibu wa kusamehewa dhambi kwa watu wa Nabii Musa ilikuwa ni moja kwa moja unamwendea nabii, lakini sio kumwendea tu, bali unatoa kafara.
Nabii.
Manake na kafara yenyewe ni mnyama.
Ndio.
Sasa kabla hatujaingia kwenye hilo ambalo linawatatiza
Wasoma Biblia wengine
wasomaji wengi wa Biblia, wacha tuwapumzishe kidogo watazamaji, alafu tutakaporejea sasa utufafanulie kwa upana sana kuhusiana na hilo linalowatatiza, lakini pia tupate sasa kiini cha somo letu, njia ipi sahihi ya kuweza kusamehewa dhambi.
ya kusamehewa dhambi. Sawa.
Watazamaji wapendwa, tupate break fupi, alafu tutakaporejea tutaendelea pale ambapo shekhe ameweza kutuwekea nukta.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Mtazamaji mpendwa wa Kishki TV, tumerejea tena baada ya kupata break fupi kabisa, na kipindi hewani hivi sasa ni Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Mada ambayo iko mezani ni je, ni ipi njia sahihi ya kusamehewa dhambi? Shekhe amefafanua vizuri sana kabla ya kwenda breki kuhusiana na utaratibu ambao ulikuwa ukitumika kama sheria kwa watu wa zamani, na akatolea mfano kwa watu wa Nabii Musa. Kwa kipindi kile ilikuwa wamewekewa sheria kwamba watafanya ibada zao siku sita, yani kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa wao wanaendelea na ibada zao, lakini ikifika siku ya Jumamosi wanapumzika na hakuna kufanya kazi. Lakini akaja akaelezea tena kwamba kila sheria zina watu wake. Utaratibu ambao uliwekwa kwa Nabii Musa ni huo, lakini kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeruhusiwa kufanya kazi kwa siku zote, lakini inapofika siku ya Ijumaa basi inapoadhiniwa adhana tu watu waweze kuelekea msikitini, wafunge biashara zao, na watakapomaliza ibada ya swala ya Ijumaa watawanyike na kuendelea na shughuli zao za kila siku. Shekhe aliweka nukta kwenye kipengele ambacho atakitolea ufafanuzi kwa sababu anasema wasomaji wa Biblia wengi huwa kipengele hiki kinawatatiza. Kwa hiyo mimi na wewe ambaye unanitazama hivi sasa hatufahamu ni jambo gani ambalo linawatatiza. Jawabu hilo tutalipata kutoka kwa Shekhe Pilingu. Shekhe, tulikwamia hapo, sasa tunaomba utupe ufafanuzi juu ya hicho kipengele ambacho wasomaji wa Biblia wengi kimekuwa kikiwapa tabu.
Sawa. Sawa.
Ni kabla sijafafanua hicho kipengele, niwatajie aya ambayo watazamaji wetu wafuatiliaji pengine wanufaike, wasome katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 5 mstari wa 7, ambayo inaonyesha kwamba dhambi husamehewa kwa kutoa kafara ya mnyama.
Ndio.
Hapa inasema kwamba lakini asipomweza mwanakondoo ndipo atakapomletea Bwana huwa wawiani, kwamba dhambi kubwa mtu atatoa mwana kondoo. Ataleta kondoo, ameshindwa basi mwana kondoo. Asipomweza mwana kondoo, basi atakapomletea Bwana huwa wawili, huwa wawili njiwa. Atatoa njiwa wawili au makinda mawili ya njiwa kuwa ni sadaka ya hatia, yani sadaka ya madhambi. Umeona bana, atajitolea kuwa ni sadaka yake ya hatia ya jambo hilo alilolikosa. Mmoja wa hao ndege kwa sadaka ya dhambi na wa pili kwa sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo ilikuwa wakati wa Nabii Musa lazima utoe mnyama, lakini dhambi kubwa kabisa pamoja na kafara, na inabidi nabii akakuombee kwa Mwenyezi Mungu. Wakati wa Nabii Musa ulivyopita, kabla Bwana Yesu haja kuwa rasmi vile katika kuwa ndio kiongozi kwa sababu Nabii Isa na Nabii Yahya walifatana. Kwa hiyo Nabii Yahya ilikuwa kama tu mtangulizi fulani, alipokuja Nabii Isa basi ikawa yeye ndio kama ndio top. Sasa wakati wa Nabii Musa ushapita na Yesu bado, hapa pana Nabii Yahya ambaye kibibilia wamemuita Yohana Mbatizaji. Hii ya kuchinja pia na yenyewe kwa maelekezo ya Nabii Yahya Yohana Mbatizaji ikawekwa kwanza kando. Yeye alikuja na namna yake ya kuwabatiza wale. Tunaisoma Mathayo 3:6 inasema, naye akawabatiza katika mto Yordan huku wakiziungama dhambi zao. Kwa hiyo yeye alikuwa akiwachukua yule Yahya au Nabii Yohana Mbatizaji mpaka katika mto Yordan, basi ilikuwa wale wanatubu dhambi. Ee Mungu, nakuahidi mimi sitorudia tena, nisamehe, sifanyi tena. Basi yule ikawa anamzamisha tu kwenye yale maji, anamtoa, anamzamisha. Kwa hiyo ikawa akifanya hivyo huku wakiziungama dhambi zao. Kwa hiyo automatic unaona kabisa mfumo wa kusamehewa kule ulikuwa wa kutoa mnyama kafara. Sasa hapa ushabadilika. Ushabadilika sasa hapa ni kuzamishwa kwenye maji.
Kwenye maji.
Umeona vizuri? Sasa tukitoka hapa sasa, kuna maandiko ambayo ndio unaweza kusema kwamba wasomaji wengi wa Biblia huwa yanawachanganya. Ni kauli moja ya Yesu, kuna matukio mawili maarufu.
Shekhe, kabla haujafafanua hayo matukio mawili na hiyo kauli ya Yesu, tofauti ya kubatiza na kuungama ni ipi?
Kubatiza ni kile kitendo anachofanya yeye yule nabii, kwamba anamshika na kumzamisha kwenye yale maji. Hili ni lugha, ni neno linatokana na lugha ya Kiaramaiki huko. Kwa wanaita baptism. Ni kitendo cha kumzamisha yule mtu kwenye maji. Kuungama ni yule mtu ambaye amekuja pale ili abatizwe, ndio anatubu. Yaani ni kauli ya kukiri kwa Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakiri ni mkosaji kwako, nimefanya mimi kadha kadha, au ninayojua na nisiyoyajua, naomba unisamehe na nakuahidi sitorudia tena. Huku ndio kuungama. Kwa hiyo yeye sasa anambatiza kwa maana ya kumzamisha kwenye maji. Kwa hiyo kubatiza hasa maana yake ni kuzamisha kwenye maji mtu. Hata ukitaka kufanya hili neno, maana hili neno kama ni maalumu kubatiza.
Ndio.
Lakini ukitaka kufahamu kwamba kubatiza ni kuzamisha mtu kwenye maji, very simple. Angalia katika Biblia ya Kizaramo.
Ndio. Biblia ya Kizaramo.
Biblia ya Kizaramo itatusaidia kwa sababu waliotafsiri si ni Wakatoliki.
Ndio.
Kwa maana hiyo wao wenyewe wanaelewa translation hii ndio maana yake ndio hii, si ndio? Sasa katika ile Biblia ya Kizaramo mle, yule Yohana Mbatizaji ameitwa, yani mle wamemuita kwa Kizaramo Yohana Mdadaiza wanu mazi. Sasa kudadaiza wanu mazi maana yake ni kuwazamisha watu Kwenye maji.
Kwenye maji.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba neno kubatiza ni kuzamisha tu na sio vinginevyo.
Ndio. Okay.
Lakini kwa sababu pale limekuja kimantiki kwamba kuna makusudio, basi ina maana makusudio yake ni kuwafanya wale watu watekeleze jambo la ibada ya kutubu ili wasamehewe nini?
Ndio.
Dhambi zao kwa mtindo ule wa wakati ule.
Dhambi zao. Okay.
Kwa maana hapa nataka kusema kwamba watu wasiishi kwa kukariri kwamba nabii fulani alifanya hivi, kwa hiyo tutaenda na mwendo huo huo. Hapana. Qur'ani inasema likulli ja'alna shir'atan wa minhaja, kwamba kila umma tuliujalia namna ya sheria inayowahusu na namna ya ibada watakazozitekeleza kwa wakati wao na kwa mtindo ambao Mungu ametaka kupitia nabii yule wa wakati wake.
Ndio.
Kwa hiyo leo hii mtu akishikilia ubatizo leo hii, wakati ule nabii mbatizaji tayari lake limekwisha, kashaondoka.
Ndio. Limeshapita.
Inakuwa ni kuwafanya watu leo wachinje mbuzi kwa sababu Nabii Musa watu wake ilikuwa ili wasamewe, wachinje mbuzi, hana mtoto wa mbuzi, hana njiwa wawili, hana basi makinda ya njiwa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa leo hii mtu akitaka kusamehewa tukamwambia nenda kalete mbuzi. Wakati huu ni mfumo ambao Mungu aliuchagua ufanyike wakati wa Nabii Musa kwa sheria wakati ule na kwa namna ya wakati ule. Umeshanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo ina maana nabii anapoondoka na mfumo ule Mungu anabadili, ataleta nabii yule, atakuja na mfumo ule ambao Mungu anautaka kwa wakati ule pale. Tuko pamoja mpaka hapo?
Sawa sawa.
Sawa.
Sasa shekhe, tupate hiyo huo utofauti sasa ambao una
Kuna kauli sasa ya Yesu. Kauli ya Yesu, kuna watu wawili, mmoja mwanamke, mmoja mwanaume. Na matukio haya ni mawili tu, na kama liko la tatu basi mtazamaji atutumie comment, atuambie liko la tatu na la nne na la tano kama lipo.
Ndio.
Kwamba Bwana Yesu alikuwa amemuombea mtu kwa Mwenyezi Mungu. Yule mtu alikuwa na ukoma au mbalanga kwa lugha nyingine. Hasa ugonjwa ule mtu mwili wote unavurugika hivi. Kwa hiyo mpaka kiasi kwamba hata kumbeba ashikiki. Kwa hiyo wanamweka kwenye godoro, kisha wanabeba ile godoro kwa kushika hivi pembeni kama vile maiti. Wakampeleka mpaka mbele ya Yesu, kisha wakamwambia muombee huyu ndugu yetu huu ugonjwa. Umeona huu ugonjwa ufanyeje? Umuondoke. Sasa kwa kanuni ya Taurati ambayo ilikuwa haiwezi kuondoka, kuna vitu vingine tunaita kama ni manhaji. Hata mabadiliko yakija ya ibada, lakini manhaji yanakuwa yale yale. Kwa hiyo mfumo wa mtu kuondoka kwenye magonjwa, inabidi yule mtu kwanza atubu madhambi yake. Kwa nini atubu na yeye anaumwa? Kwa sababu tunataka kumuomba Mungu ambaye ndio mponeshaji amponeshe yule. Yule mtu kama ana madhambi yanakubalika vipi madhambi nini maombi yake? Ndio pale aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaa rajulun yad'u rabbahu ya rabbi ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun, unaona, wa ghudhiya bil haram anna yustajabu lahu.
Sallallahu alayhi wasallam. Haramu.
Kwamba kuna mtu analia kila siku ya rabbi ya rabbi ya rabbi, alafu nguo alizovaa za haramu, chakula anachokula yeye mwenyewe malezi yake haramu tupu.
Za haramu. Cha haramu. Haramu tupu.
Sasa mtu kama huyu dua yake inakubalika vipi? Mtume huyo anaongea. Kwa hiyo haya ni manhaji. Sasa huyu mtu mmemleta anaumwa, tunamuomba kwa Mwenyezi Mungu. Haya, huyu mtu ana mazonge mengi ya haramu, dua yake inakubalika vipi? Kwa hiyo lazima akiri kutubu na kumuomba Mungu msamaha, amsamehe makosa yake, ili Mungu kama itampendeza ile toba ikawa imeswihi, basi majibu yake ni kupona ule ugonjwa pale. Umeona vitu vimehusanishwa viwili pale.
Ndio.
Ehe. Lakini kama majibu ya kutubu kwake hayakupatikana, ina maana na ugonjwa wake hautopona, kwa sababu ina maana dua yake haija.
Haijakubalika.
Sasa hapo ndipo watu wanakofeli kwamba Yesu akamwambia yule mgonjwa alioletwa pale, umesamehewa dhambi zako. Umeona? Inasema katika Mathayo 9, na tazama wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani, naye Yesu alipoiona imani yao alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Na Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza mawazo moyoni mwenu? Mnawaza nini moyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni ipi? Kusema umesamehewa dhambi zako au kusema ondoka waende? Bi maana kwamba wale watu walimuelewa Yesu vibaya, na wasoma Biblia wa leo wanarudia kosa lile lile walilokosea wale. Wao waliona hivi, Yesu aliposema umesamehewa dhambi zako bwana, nenda.
Wakasema huyu anasemaje kusamehewa dhambi? Ina maana yeye anakufuru, ajifanye yeye Mungu.
Mm. Ndio.
Anayesamehe watu dhambi si ni Mungu?
Mm.
Kwa nini wewe useme hivi?
Ndio.
Kumbe sentence ya Yesu ameshindwa kuelewa.
Mm.
Imekuja katika Kiarabu ile filu imekuja filu mudhari ya majuhuli.
Mm.
Umesamehewa, sio nimekusamehe.
Mm. Kusamehe.
Kuna vitu viwili.
Mm. Ni kweli. Mm.
Kuna nime kusamehe, manake hapa faili wake ni nani?
Ndio.
Ni yeye mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe.
Lakini umesamehewa kwenye Kiarabu inakuwa hii marufuu lima lam yusamma failu. Kwa hiyo faili wake anakutaja pale.
Mm. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo yule naibul fail anakuwa marufuu.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni naibul fail.
Mm.
Sasa umesamehewa, wale wakaelewa Yesu kasema nime kusamehe. Kwa hiyo Yesu akawauliza, kwani kigumu nkipi?
Mm. Ndio.
Kumwambia huyu umesamehewa au kumwambia inuka nenda zako?
Mm.
Umeshafahamu eh? Sasa andiko hili lipo kwenye Mathayo, likarudiwa kwenye Marko, likarudiwa kwenye Yohana.
Mm.
Umeona? Alafu tukio la pili ni limejitaja katika Luka tu peke yake.
Mm.
Huyu ni mwanamke, kisha akamwambia mwanaye, umesamehewa dhambi zako. Akamwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi?
Mm.
Ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa. Yule alosamehewa anamwambia, imani yako imekuokoa.
Mm.
Kwa nini iwe namna hii? Umeshanifahamu sababu ya kusema maneno haya? Kwa nini Yesu aseme umesamehewa?
Mm.
Umeona? Na kwa nini watu leo wanarudia kosa lile lile la Mayahudi? Leo hii mtu anakuambia Yesu anasamehe dhambi.
Mm.
Ushahidi anakutolea hii.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kumbe Yesu, sasa mimi nasema hivi kwamba nani anaweza kutoa andiko moja tu Yesu anamwambia mtu nime kusamehe? Wapi? Haiko Biblia nzima.
Mm.
Lakini hizi aya ni mbili, zimejirudia sehemu tatu.
Mm.
Umesamehewa. Umeona? Kwa nini alimwambia hivyo umesamehewa? Kwa sababu utaratibu uliopo, mtu anapoomba dua kwa magonjwa atubu kwanza dhambi zake.
Mm.
Toba yake ikikubalika tu kwamba msamaha wake umepatikana, na hili linaondoka.
Mm.
Umeona? Tunasoma kwenye Yakobo 5:15 mpaka 16 inasema, na kule kuomba kwa imani, kuomba kwa kutamuokoa mgonjwa yule.
Mm. Kwa imani.
Umeona, hiyo ni Agano la Kale kule inasema hivi.
Mm.
Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua.
Mm.
Umeona? Na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi, atasamehewa.
Mm.
Umeona hii sentence?
Ndio.
Sasa hii ndio inafafanua. Kwa hiyo anasema hivi, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Unganeni dhambi na mufanyeni msamaha nyinyi kwa nyinyi ili mupate nini?
Mm.
Kuponywa. Kwa hiyo ina maana, andiko hili inamaanisha kwamba ili mtu apate kuponywa, ili apate ule uponyaji kutoka kwa Mungu, sharti aungame nini?
Mm. Dhambi.
Dhambi zake, ili apate kuponywa pamoja na kusamehewa.
Mm. Mm.
Umeona, ili mpate na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Ndio maana haya maandiko yaliyosema Yesu akamwambia umesamehewa, ukisoma pale juu unaona kwamba Yesu akaona yule mama imani yake jinsi ilivyokuwa juu, na akaona kwamba alivyolalamika kwenye imani yake ilivyokuwa juu, Mungu akasikia maombi yake, kwa hiyo akapona.
Mm. Mm.
Ina maana kitendo cha kupona automatic na madhambi yake, kwa sababu kanuni ya kusamehewa ndio hii hapa.
Yamesamehewa. Mm.
Lakini ni kwa wakati gani?
Mm.
Wakati wa Bwana Yesu.
Sawa sawa.
Wakati wa Bwana Yesu.
Wa Yesu Kristo. Hivi shekhe, swali moja mimi nikuulize. Kwenye hili kila zama zina taratibu zake.
Ndiyo.
Ni kosa mtu kutekeleza sheria kwa kufuata kitabu ambacho kilishapitwa na muda?
Yes, ni kosa kutekeleza maelekezo ya ibada
Mm.
ya ambayo muda wake ushapita.
Mm.
Wakati huo maelekezo yaliyopo tayari yako online.
Mm.
Maelekezo yanayopashwa kufata tayari yapo.
Ndio.
Na hili kosa si leo tu.
Mm.
Ukisoma katika Yohana 5:45, Bwana Yesu ndio yuko pale Yerusalemu anahubiri, watu wamemzunguka hivi, anawahubiria ufalme wa Mungu.
Mm. Mm.
Kwa sababu Yesu alikuja na Injili, lakini wakati huo watu wanaishi na nini?
Ndio.
Na Taurati.
Taurati. Mm.
Kuna wanaoifuata na kuna wanaoipinga na kuna wanaoelewa vizuri na wanaoelewa vibaya. Yesu anakuja sasa kuwanyosha, kuwaletea utaratibu mzuri kupitia Injili, sio?
Mm. Mm. Mm.
Wakampinga Yesu, lakini wakijiita ni wafuasi wa nani?
Mm.
Wa Nabii Musa.
Mm.
Wakampinga Yesu kwa kudai wao ni wafuasi wa Nabii Musa, na anayosema wanayapinga kwa kisingizio cha Taurati.
Mm. Mm.
Ndio katika Yohana 5:45 Yesu anasema hivi, msidhani ya kuwa mimi nitawashtaki nyinyi kwa Baba.
Mm. Mm.
Yupo atawashtaki nyinyi, naye ndiye Musa mnayemtumaini nyinyi.
Mm.
Kama kweli nyinyi ingekuwa mnamwamini Musa, kama kweli mngekuwa mnamwamini Musa kama mnavyodai, mngeniamini na mimi, kwa sababu huyo Musa alitaja habari zangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kawaida Mayahudi kunapokuja nabii wanamkataa na kujidai wao wanamfuata yule aliyopita, muda wake umeisha.
Mm.
Sasa Bwana Yesu sasa hawa hawa walomkataa Musa wakawa wanamkataa Yesu, wanajifanya wafuasi wa Musa.
Ndio. Mm.
Leo kaja Mtume Muhammad, wanakataa ya Muhammad kwa kisingizio kwamba wanamfuata nani?
Ndio.
Yesu.
Wanamfuata Yesu.
Ina maana kwamba ingekuwa kuna nabii tena baada ya Muhammad, basi kuna watu wangemkataa huyo kwa kujifanya wao wafuasi wa Mtume Muhammad.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Huo ndio binadamu.
Shekhe, baada ya kutupa ufafanuzi huo kwamba kufuata maelekezo ya kitabu ambacho kilishapita na tayari kitabu kilichokuwepo currently kinatumika ni makosa. Sasa tupe faida ambayo ndiyo mada yetu ya msingi siku hii ya leo. Je, ni ipi njia sahihi ya kusamehewa madhambi?
Njia sahihi ya kusamehewa madhambi leo sio kuchinja mbuzi na njiwa.
Mm. Ndiyo. Mm.
Hiyo ilikuwa wakati wa Musa, ishapitwa na wakati.
Mm.
Na wala sio kuzamishwa kwenye maji, hiyo iliyokuwa wakati wa Yohana Mbatizaji, ishapita muda wake.
Mm. Mm.
Umeona? Na hii kilichopo sasa hivi ili kusamehewa dhambi ni kumwamini na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alayhi wasallam.
Hapo ndipo watu watakapopata msamaha wa dhambi wa kweli wa leo. Allah anasema katika Qur'ani, katika surati Ali Imrani aya nambari 31, anasema Mwenyezi Mungu, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim.
Mm. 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 Mm.
Sema ewe Muhammad, waambie hawa sasa, kwa sababu wao wanasubiri wokovu na msamaha wa dhambi kutoka kwenye kwa Nabii Musa au kutoka kwa Yesu, eh?
Mm. Mm.
Waambie hivi, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, ili Mungu awasamehe, waongoze, awaponye, afanyeje, sio?
Mm. Mm.
Basi fattabiuni, nifateni mimi.
Mm.
Na ndio Uislamu. Uislamu ni kufuata Mtume Muhammad, lakini pamoja na kuamini manabii waliopita kwamba Mungu aliwatuma manabii wake, hatuwatofautishi.
Sallallahu alayhi wasallam. Mm.
Na vitabu vitu tunaviamini kama nguzo za imani zilivyo, kuamini manabii, kuamini na vitabu, lakini kumfuata ndani ya wakati, on the spot, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa kufanya hivyo faida zake, yuhibbukumullah, cha kwanza Mungu atawapendeni.
Mm. Mm.
Cha pili, wayaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni masamehe.
Dhunubakum.
Unaona msamaha huo sasa, atakusameheni madhambi yenu, eh?
Mm. Ndio. Mm.
Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni msamehevu na mrehemevu.
Mm. Kwa hiyo hapa manake hakuna haja ya kwenda kumfuata na kumpa makosa ambayo umeyafanya ili akuombee msamaha.
Hakuna haja ukamwambie mtu akuombee,
Hakuna kutoa kafara ya mnyama ya kuchinja na hakuna kubatizwa.
kuchinja hakuna, kubatizwa hakuna. Hii ilikuwa wakati wa Nabii Musa, ilikuwa wakati wa Yohana Mbatizaji.
Mm. Mm.
Na ndio maana unakuta Nabii Ibrahimu hakubatizwa wala hakubatiza.
Ndio. Mm.
Kwa sababu gani? Sio jambo la taimu yake, halikuwepo jambo hilo.
Mm. Mm.
Umeshafahamu? Kwa hiyo Watu wafuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili waweze kupata ule msamaha wa kweli ambao Mwenyezi Mungu amewaahidi pia pepo, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi uiddat lilmuttaqin.
Sallallahu alaihi wasallam. Ardhaka.
Watu watamani wafanye juhudi na pupa katika kutaka kupata nini? Msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuipata nini? Pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa
Shekhe, asante sana kwa somo lako zuri sana. Tukiwa tumebakiwa na dakika 2 tu kuweza kukamilisha kipindi chetu. Mada ya leo ni nzuri sana kwa sababu imetuanzisha mwanzoni kabisa wa kiini cha tofauti ya hizi amri za Mungu kwamba zina wakati. Kila wakati uko na mafundisho yake na taratibu zake. Na wakati huu pia Shekhe ameweza kufafanua taratibu ambazo tunatakiwa kuzifata ili kuweza kusamehewa dhambi. Shekhe, kwa dakika hizi mbili, hii dakika moja naomba tuitumie kwenye kuhitimisha somo letu la leo ili tuweze kuwaaga watazamaji.
ta'ala. Mimi napenda kumalizia kwa kusema kwamba watu wajaribu kujifunza, wajifunze maneno ya Mwenyezi Mungu kwa usahihi kuliko kuchukua vipande na kuvitafsiri na kuvifanyia transformation na yani kuvipeleka kwenye maana isiyokusudiwa. Kwa mfano, iliposemwa kwamba Yesu alitamka kumwambia umesamehewa, moja kwa moja kwa mtu ambaye anajua ima ikiwa ni Kiswahili, ikiwa ni Kiarabu, ikiwa ni Kiingereza, unaona moja kwa moja hii ni kauli taarifa iliyokuja katika passive voice katika English. Katika Kiarabu nasema filu ya majhuri.
Ndio.
Umeona eh? Kitendo kama hicho, laiti kama ingekuwa na sisi Waislamu tunachukua, ipo aya kama ile kwenye Korani, lakini sisi hatuwezi kutangaza Mtume Muhammad ndio msamehe, mwenye kusamehe. Hapa Mwenyezi Mungu anasema ya ahlal kitabi kad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathira mimma kuntum takhfun min alkitab wa yafu an kathir. Umeona kwamba enyi watu wa kitabu, ameshakujieni mtume ambaye anakufichulieni mengi mliokuwa mkiyaficha katika kitabu. Yeye anakuja anayafichua fichua hivi, lakini pia huyu mtume anasamehe mengi sana. Umeona hiyo? Anasamehe mengi sana. Sasa ina maana hapa ndo sisi tukatubu kwa Muhammad? Ina maana sisi hapa ndo tuseme Muhammad ndo msameheji wetu, si ndo tukifanya dhambi tumwambie Muhammad atusamehe? Hapana, Muhammad anasamehe sana, haimaanishi kwamba yeye anafuta dhambi. Yesu aliposema umesamehewa haimaanishi. Kwa hiyo nasema kwamba tuyachukue maandiko katika uhalisia wake na tuyasome katika maana zake, basi tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze sisi sote kwa pamoja katika haki.
Amin, amin, amin. Asante sana Sheikh Rashid Pilingu kwa kuweza kutuhitimishia somo letu la leo. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao tulikuwa nao mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Leo hii tumeweza kuifahamu njia sahihi ya kusamehewa dhambi kupitia shekhe wetu ambaye tulikuwa naye hapa studio siku hii ya leo. Mwisho kabisa nishukuru timu nzima ya Kishki TV muda huu ambayo imeweza kupambana namna ya kupambana kwa uwezo wake Allah ukatupata vizuri kupitia kifaa ambacho unatutazama hivi sasa, ikiwa ni smartphone, ikiwa ni smart TV, ikiwa ni laptop au ikiwa kifaa chochote, basi tuwashukuru mafundi mitambo kwa kuweza kuliwezesha hilo. Lakini mwisho kabisa, kwa yule ambaye alikuwa ndiyo kwanza anajiunga nasi, hiki kipindi ni Uislamu ndani ya vitabu vya kale, ambapo kwa siku zote kipindi hiki kimekuwa kikikujia saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki siku ya Alhamisi. Lakini niwatangazie rasmi kwamba wiki ijayo insha Allah kipindi chetu kitabadilika muda kutoka saa 1 kamili jioni na baadaye kitahamia saa 10:30 alasiri. Kwa hiyo wiki ijayo utakapoona mabadiliko, basi usione kwamba ni jambo jipya, bali ni katika kuboresha na kuzingatia yale maoni ambayo tunayapata kutoka kwenu. Hatuna la ziada zaidi, ni kuwashukuru na kuendelea kuwashukuru na kuwasisitiza tu msiache kusubscribe channel yetu ya Kishki Online TV ya YouTube, pamoja na kufollow na kulike hizo peji zetu katika akaunti nyingine, hapa naikusudia Instagram pamoja na Facebook. Ulikuwa nami Yahya Toitin, niwatakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyetu ambavyo vinaendelea.
TV, nuru ya dini yako.